Amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja ya Church iliyopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunaendelea na kipindi tulichokianza wiki iliyopita, aina za dhambi na madhara yake, na leo itakuwa katika kipindi cha part 2. Tunaendelea tulipoachia wiki iliyopita, na mtumishi wa Mungu Mchungaji Elisa Mangesho ataendelea kutufundisha siku ya leo. Lakini kabla tujaanza kipindi chetu, ningeomba nimkaribishe Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, ili aweze kutufungulia kipindi chetu kwa maombi. Karibu Pastor Nasua.
Asante sana Dada Priska, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya dawati zima la Bible Study, na moja kwa moja tuende kuomba. Baba na Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu tunakuja mbele ya kiti chako cha rehema majira na wakati wa Mungu ili kujifunza kutoka kwako. Asante kwa jinsi ambavyo umemwandaa mtumishi wako kuhani wa zamu Pastor Elisa Mangesho kwa ajili ya kuongoza programu yetu ya leo, na Mungu tunakusihi ukamtumie kama ulivyokusudia kwa utukufu wa jina lako. Nami Bwana nakwenda kuanza kipindi hiki katika jina lako Mungu Baba, na jina lako Mungu Mwana, na jina lako Mungu Roho Mtakatifu, Mungu mmoja. Amen.
Amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasua kwa kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Na bila kupoteza muda, kwa niaba ya dawati zima la Bible Study, Brother Jerry leo atakuwa msikilizaji, ameomba udhuru kidogo, lakini tupo naye anasikiliza. Ningependa kuchukua nafasi hii kuwakaribisheni wote katika kipindi kingine tena cha siku ya leo. Na kipindi cha leo tunaendelea na ile sehemu ya pili, lakini kabla hatujaanza kipindi chetu, ningeomba utumie ile message ambayo tumetuma muda mfupi uliopita ili uweze kutumia kuwakaribisha wenzetu waweze kutujoin katika kipindi chetu cha leo. Kwa kusema hayo na bila kuchelewesha muda, ningeomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu Mchungaji Elisa Mangesho ili aweze kuendelea na part 2 ya kipindi tulichokianza wiki iliyopita, aina za dhambi na madhara yake. Karibu sana mchungaji.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen. Amen.
Amen, amen, amen. Hallelujah. Wow, what a blessing. Kwa kweli ni baraka kubwa sana kwa sisi tena kuweza kuwepo mahali hapa ambapo tunakwenda kuendelea na kipindi chetu ambacho tulianza wiki iliyopita, kuangalia aina ya dhambi na madhara yake. Na labda niseme hata kabla sijasema chochote kile, I am very very excited. Yani nina furaha kubwa sana ya kile ambacho tutakwenda kukizungumzia leo. Yani naomba tukae mkao mzuri, mkao wa kupokea. Ninaamini kabisa kuna kitu kizuri ambacho Mungu anakwenda kuachilia katikati yetu jioni hii ya leo, labda ni usiku, popote pale ulipo, ninaamini hivyo. Lakini kabla ya yote, nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya dawati zima la Bible Study, viongozi wanaosimamia hii huduma, kutafuta watumishi, kurekodi, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Yani labda tunasema hivi wapendwa, ni zaidi ya hawa wapendwa wanafanya kazi zaidi kuliko hii mnayosikia hapa ya kuwakaribisha watu na nini. Wanafuatilia nyuma, wana andaa yale matangazo mnayoyaona. Kwa hiyo kwa kweli dada Hilda, dada Priska, kaka Jerry na timu yenu nzima, Mungu awabariki sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Hallelujah. Lakini vile vile nimemsikia sauti ya mchungaji wetu kiongozi Pastor Nasua, Baba Maono, our spiritual father katika huduma hii. Mchungaji, tunamshukuru Mungu kwa ajili yako na Mungu akubariki sana sana sana.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen. Basi wapendwa, kabla ya kwenda, pasipopoteza muda zaidi, maanake leo tuna mambo mengi ambayo tunataka tuyapitie, alafu tupate pia muda wa maswali wa kuweza kucontribute na mambo kama hayo. Basi hebu tuende mbele za Mungu kwa mara nyingine pia tukapata kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu ni asante. Lakini kitu ambacho ningependa wao ufanye, Tunapokwenda kuomba, hebu naomba wewe binafsi uzungumze na Mungu. Mwambie Mungu, hebu zungumza na moyo wangu jioni hii ya leo kwa namna ambavyo hujawahi kuzungumza na mimi. Hebu naomba jioni hii ya leo, samahani, najua natumia jioni, maanake kwangu ni jioni, lakini labda kwako ni asubuhi, labda ni mchana, popote pale ulipo, lakini nadhani unapata picha. Lakini kwa muda wote ule ambapo umeingia, hebu naomba disconnect na vitu vingine vyote vile katika mawazo yako na uconnect moyo wako kwa Mungu. Mwambie Mungu, hebu zungumza na mimi wakati huu. Nataka nikuone, nataka nipate mafunuo ambayo sijawahi kupata tena katika maisha yangu. Naomba tusiingie kwa mazoea, lakini each time unapoingia, hebu ingia ukiwa na attitude mpya ya kusema kwamba Baba, nataka nikujue, Baba, nataka nikupende. Kwa hiyo nakuomba Mungu uachilie kitu ndani mwangu mimi ambacho kitanisogeza karibu kwako wewe. Basi tuende mbele za Mungu tukapate kumshukuru Mungu. Baba, tunasema ni asante kwa wema wako na kwa upendo wako, e Bwana. Asante tena Mungu kwa nafasi hii ambayo umetupa ya kuweza kusikiliza tena maandiko yako. Baba, tunakwenda kusema ni asante kwa namna ambavyo ulikuwa pamoja na sisi wiki iliyopita na leo uko pamoja na sisi. Baba, umetulinda, umetutunza. Tunakwenda kusema ni asante Baba. Mungu, hatukustahili kuwepo mahali hapa, lakini Baba umekwenda kutustahilisha. Tunakurudishia sifa Baba. Pale ambapo Mungu tumekukosea, tunaachilia toba. Tunaomba damu yako Bwana ikapate kututakasa wakati huu, Mfalme. Basi Baba, ninamwinua kila mmoja aliyeingia. Hebu Mungu, sawasawa na hitaji la kila mmoja Baba, zungumza nasi. Ni katika jina lako takatifu na kuomba, na kila mwenye pumzi ya Bwana anayempenda Yesu tuseme amen, amen, amen.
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 Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Basi amen. Basi wapendwa, leo tutakwenda kuingia ile sehemu ya pili ambapo tutakwenda kuangalia madhara ya dhambi. Na labda niseme hivi, vile vile najua pia nadhani vile vile nitakwenda kuhitaji sana msaada wa watumishi wengine ambao tutakapokuwa na ule muda wa kuuliza maswali na majibu pale kwenye kuchangia. Najua kuna watumishi wa Mungu ambao wako hapa ambao katika huduma yao wamedeal na maisha ya watu katika madhara ya dhambi na nini. Kwa hiyo wanaweza kawa na ufunuo wa aina nyingine au mwelewa wa aina nyingine kadri ya challenges walizozikuta kudeal na watu ambao wamekuwa affected kutokana na madhara ya dhambi. Kwa hiyo nitashukuru sana kwa kuweza kupata msaada wao. Lakini labda kabla ya kuingia katika point ya leo, hebu tu haraka haraka tufanye review ya kule tulikotoka. Haraka haraka tu, labda ndio umeingia kwa mara kwanza, ili tuweze kuwa pamoja na hata kujikumbusha, basi ningependa tufanye review haraka haraka. Kwa hiyo wiki iliyopita tulianza kwa kuangalia kwamba dhambi ni nini, na tukawa tumeconclude na kusema kwamba dhambi ni moja tu. Dhambi ni moja tu, even though pale kwenye title inasema kwamba aina ya dhambi, lakini at the end of the day dhambi ni moja tu, lakini matokeo yake au inavyojimanifest, inajimanifest katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo dhambi ni moja tu, na dhambi hiyo moja ni ya kutokumwamini Mungu, kutokumwamini Yesu. Angalia, dhambi ya aina yoyote ile ambayo mtu atakakwenda kufanya, iwe ni kuiba, kusema uongo, kuzini, kusengenya, kuchelewa kazini, yote ukijaribu kuangalia yote ina boil katika fungu moja tu, ni kutokumwamini Mungu. Anayeiba hakumwamini Mungu kwamba atakutana na mahitaji yake. Aliyesema uongo hakumwamini Mungu kwamba atamtetea katika hilo eneo. Labda aliyefanya uzinzi hakumwamini Mungu akutane na haja ya ile hamu ya mwili wake kwa namna ambavyo Mungu anataka ipatikane, ambayo ni katika tendo la ndoa, inatakiwa ifanyika katika ndani ya ndoa. Kwa hiyo ukiangalia really, yani dhambi zote zina boil down kuja katika dhambi moja tu ambayo ni ya kutokumwamini Yesu. Kwa maana nyingine, ile siku ya mwisho mtu hutotupa motoni kwa sababu uliiba au ulizini. Utatupwa motoni kwa wale ambao Kwa ile dhambi moja ya kutokumwamini Yesu, kutokumwamini Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo sasa kwa tumesema kwamba okay, even though kuna hilo eneo, lakini ile dhambi inajimanifest katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tulikuwa tumeangalia dhambi ambazo zinafanyika ndani, dhambi ambazo zinafanyika nje. Kwa hiyo tulikuwa tumeangalia kwa undani katika hayo maeneo, na kwa kweli tulibarikiwa sana. Na labda tu niseme hivi, kama umeingia leo kwa mara ya kwanza, kuna recording ambayo ipo, unaweza always ukarudi ukaweza ukaweza kwenda kusikiliza. Lakini kwa haraka haraka tuliangalia dhambi ya mtazamo, dhambi ya matendo, dhambi ya kupuuza na dhambi ambayo ni ya dhamira. Lakini kumbuka though, hizi zote ukirudi nyuma, ukitrace back, inakuja katika eneo moja tu la kutokumwamini Mungu. Sasa basi, hebu tuingie sasa leo ambapo tunakwenda kuangalia sasa madhara ya dhambi. Sasa basi, hebu nitaomba nifuatilie kwa makini, kwa sababu Roho wa Mungu alipokuwa anazungumza na mimi na nilipokuwa naandaa hili somo, madhara ya dhambi, tunaweza tukakaa hapa asubuhi mpaka jioni na wala tusimalize ile eneo, kwa sababu madhara ya dhambi ni mengi sana kuliko unavyofikiri. Yaani kuna mapana yake, kuna vitu vingine ambavyo hata sisi wenyewe hatufahamu. Kwa hiyo kitu nilichofanya labda tutasema tu ni kwamba nimejaribu ku group kidogo, lakini tutaona tutakavyokwenda ili tuweze kuelewa. Sawa, labda niseme hivi kwamba madhara ya dhambi yanaanzaga directly katika moyo wako. Yaani mtu unapotenda dhambi, sawa, ina affect moyo wako kwanza, hata kabla haijaonekana huko nje. Kuna kitu ambacho unakuwa umekiharibu katika nafsi yako. Ndio maana unapokwenda kuomba toba, unaomba toba juu yako, yani juu ya nafsi yako, juu ya mwili wako. Na kitu kingine vile vile ni kwamba na okay, labda tu niseme hivi kabla kusonga mbele. Sio madhara ambayo watu wanayopata katika maisha, sio madhara yote yametokana na dhambi katika maisha ya mtu. Labda hiyo ningetakiwa niseme hapo mwanzoni. Unajua wakati mwingine mtu unaweza ukapata madhara, lakini sio kwa sababu ulitenda dhambi. Kwa nataka tu niweke hiyo clear. Sio kwa sababu ulitenda dhambi, lakini labda tunaishi katika ulimwengu ambao kuna adui. Unaona bwana. Kwa unaweza kuwa umetoka vizuri kwako kanisani, umeokoka, unaendesha gari kapata pancha, ukapinduka, ukapata ajali, ukakatwa mguu. Sio kwamba ulikuwa katika dhambi. Au labda ukajisahau kutokunawa mikono, ukagusa sehemu ambapo kuna virus, ukapata ugonjwa, lakini sio kwamba ulikuwa katika dhambi. Unaona? Lakini ukijaribu kuangalia hivyo, even though hukutenda dhambi, lakini hayo madhara yaliyokupata yamekupata kutokana na dhambi ambayo iko ulimwenguni tayari. We live, tunaishi katika ulimwengu ulioanguka. Kwa hiyo nataka mtu, nimesema hivyo ili mtu usije ukaanza kujisikia vibaya, ukaanza kujilaumu, oh, unajua mimi hichi kimenitokea kwa sababu nilifanya hivi, nilifanya vile. Kwa hiyo nataka tu nizungumze hilo, maanake sitaki watu waanze kujisikia vibaya kwa kitu ambacho hata hujawahi kutenda. Lakini however though, kuna madhara ya dhambi ambayo yapo kutokana yapo ambayo yanatokana na dhambi. Lakini vile vile nasema hivi, watu wengine unapofanya madhara, na hii naomba nisikilize kwa makini, watu wanafikiri kwamba madhara ni inakwenda kuyagusa wao tu, lakini mtumishi wa Bwana, kabla tutakapokwenda kuangalia mistari hapa, madhara ya dhambi huwa yanakwenda kinyume, yanakwenda kupita wewe, yanaanzia kwako, lakini ile effect yake inakwenda kugusa maisha ya wengine. Unajua, labda kuna wengine katikati yetu hapa, shida na changamoto ambazo tunazozipitia sasa hivi ni kutokana na dhambi ambazo watu wengine walizifanya huko nyuma, lakini tutachangalia hilo kwa undani zaidi. Sasa basi, labda niseme hivi, mimi na wewe, ili tuweze kuelewa Thamani ya namna gani ambavyo kuna thamani mbaya sana katika madhara ya dhambi, inabidi tuangalie sehemu moja kuangalia. Hebu angalia dhambi, hebu angalia madhara ya dhambi ilimfanyia nini Yesu pale msalabani. Ukitaka kujua madhara ya dhambi kwa mapana yake, angalia kitu ambacho dhambi yako na dhambi yangu kilimfanyia Yesu pale msalabani. Hebu angalia kitabu cha Isaya, ile kitabu cha Isaya ule mlango wa 52. Sasa hapo tunaweza kuweka msingi huko tunakoelekea katika madhara ya dhambi. Lakini kabla ya kuangalia madhara ya dhambi, hebu tuangalie namna gani ambavyo dhambi ilimfanya Yesu ateseke pale msalabani. In a way ya kwamba siku nyingine mimi au wewe tunapojaribiwa kwenda kutenda dhambi, hebu tutakwenda kukikumbuka kitu hichi. Hebu angalia kitabu cha Isaya ule mlango wa 52. Isaya hapa alikuwa anatoa utabiri wa Yesu atakavyokufa. Na ukiangalia ile Isaya pale mwishoni inakwenda vile vile katika ile kitabu cha Isaya ule mlango wa 53 ya kwamba alipigwa akachukua magonjwa yetu, akachukua our infirmities na nini, tunafahamu hiyo. Lakini hebu tuangalie ile Isaya 52 ule mstari wa 13 mpaka wa 15. Anasema hivi: tazama, mtumishi wangu atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana. Kama vile wengi walivyokustajabu, sikiliza, uso wake uliharibiwa sana zaidi ya mtu yoyote, na umbo lake zaidi ya wanadamu. Ndivyo atakavyowasitusha mataifa mengi, wafalme watamfumbia vinywa vyao, maana mambo wasiyoambiwa wayataona na mambo wasiyoyasikia watayafahamu. Lakini hebu angalia ule mstari wa 14 wa wapendwa wangu mnaonisikiliza. Nasema hivi: kama vile wengi walivyokustajabu, uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yoyote, na umbo lake zaidi ya wanadamu. Kwa maana nyingine wanasema hivi, Yesu, lile pigo ambalo Yesu alilipata pale msalabani kuibeba dhambi yako na dhambi yangu, Yesu alipigwa kiasi ambacho ukimwangalia akiwa pale msalabani usingeweza kutambua ya kwamba yule alikuwa ni mwanadamu. Angalia kwenye Biblia ya Habari Njema, anasema hivi, wengi walimuona walishtuka, kwa vile sura yake imeharibiwa, hakuwa tena na umbo la kibinadamu. Hizi picha zote hizi ambazo tunazoziona za Yesu msalabani, hizi movie zote ambazo tunaziona za Yesu akiwa msalabani, hakuna hata moja ambayo inaelezea kwa kikamilifu namna gani ambavyo Yesu aliteswa kwa ajili yako wewe na kwa ajili yangu mimi. Tunaambiwa hapa, anaambiwa kwamba, anasema kwamba samahani, narudia tena, lakini nataka iingie katika nafsi yako. Sura yake ilikuwa imeharibiwa, hakuwa tena na umbo la kibinadamu. Yaani kwa maana nyingine alikuwa disfigured. Translation nyingine ya Kiingereza inasema kwamba he did not even look human. Ulikuwa ukimtambua pale, ukiangalia pale msalabani, unashindwa kutambua kwamba huyu ni mwanadamu au sio mwanadamu. Kile kipigo ambacho Yesu alikipata, in fact wataalam, watu wanafuatilia mambo, usiseme wanasayansi, sio wanatheolojia, wataalam wanasema yaani hata kabla ya kubeba ule msalaba, vile vipigo ambavyo alivipata, ile mijeledi 49, ile kupigwa makofi, kuwekewa taji la miiba, watu wengi walikuwa wanakufa katika hilo eneo. Lakini hebu angalia gharama ambayo Yesu aliibeba, aliilipa kwa sababu tu ya dhambi. Kwa hiyo wapendwa, tunapokwenda kuzungumzia madhara ya dhambi, yani ni mbaya zaidi kuliko hata ambavyo kuna maneno ya kuweza kuelezea. Unajua, kwa sababu ya neema ya Mungu ambayo imetufunika, inaficha sana mambo mengi, inaficha sana mambo mengi. In fact, nilisikia mtumishi mmoja wa Mungu anasema kwamba hakuna jehanamu ambayo ina moto wa kutosha wa kuleta justice ya kuleta justice juu ya dhambi kwa yule mtu ambaye hata muamini Yesu. Yaani hakuna moto wa kutosha wa kufanya kwamba huyu kweli huyu ameteseka kulipa. Sema hakuna. Yaani dhambi ilikuwa ni kitu kibaya sana mbele za Mungu. Kwa hiyo nataka tu kwanza tupate tu picha hapo kwanza, ili tunapokwenda kuangalia uwe na hiyo backdrop katika akili yako, uwe na hiyo huo mtazamo katika maisha yako ya kwamba gharama ambayo Yesu alilipa ilikuwa ni kubwa sana kututoa mimi na wewe, ili tusiweze ili tuweze kuokoka na kupokea msamaha wa dhambi katika maisha yetu. Sasa basi tutakwenda kuangalia point kama nne, na kama nilivyosema hizi point nimezigroup. Kwa hiyo point ya kwanza ya madhara ya dhambi, madhara ya dhambi inaharibu maisha yako, inaharibu maisha yako. Sasa nikisema hivyo, sasa tunaweza tukaingia huko ndani sasa tukaangalia kimoja kimoja. Kwa mfano magonjwa, kwa mfano kupoteza heshima yako, kufukuzwa kazi. Unajua tungeweza kuangalia moja moja tukakaa mpaka kesho asubuhi, lakini inaharibu maisha yako. Ukiangalia kitabu cha Warumi, kitabu cha Mithali, angalia kile kitabu cha Mithali ule mlango wa kwanza, utaangalia ule mstari wa 31 mpaka ule mstari wa 33. Nasema Biblia habari njema. Nasema hivi: basi mtakula matunda ya mienendo yenu, mtavimbiwa kwa hila zenu wenyewe. Maana wajinga hujiua kwa ukaidi wao, wapumbavu hujiangamiza kwa kujiamini kwao. Lakini kila anisikilizaye atakaa salama, atatulia bila kuogopa mabaya. Unaona, anatuambia pale kwamba yani ile Swahili Union Version inasema hivi, Standard Swahili, Biblia nyingine ya Kiswahili inasema hivi: maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua, na kufanikiwa kwa wao wapumbavu kutaangamizwa. Sasa basi, unajua wakati mwingine huwa tunatenda dhambi na hatuoni madhara yake papo kwa hapo, kwa tunafikiri tuko okay, lakini kumbe ile mauti ilikwisha kuanza ndani mwako. Sikiliza, Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo the moment unatenda dhambi, ile mauti imekwisha kuanza ndani mwako, even though huko nje hujaona. Labda nieleze kwa namna hii: unapokata mti ambao ni mzima, unapoukata ule mti tayari umeshaweka mauti kwenye ule mti, lakini yale majani bado hayajanyauka. Yale majani yanaonekana, yanaonyesha kama ule mti una uhai, lakini ile source ulivyoikata umeidisconnect kwenye ile source. Kwa hiyo unapotenda dhambi, in a way ni kwamba unaachilia mauti ndani mwako, even though huko nje unaonekana kwamba uko vizuri. Usipotubu, usipomgeukia Mungu, inafika wakati ile dhambi inakwenda kuzalisha. Angalia kitabu cha Wagalatia. Najua kuna wengine tayari wanajua ninaelekea wapi. Wagalatia 6 ule mstari wa 7 na wa 8 anasema hivi: msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana apandaye kwa mwili wake, sikiliza, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tuangalie tena, kwa maana apandaye katika mwili, sikiliza, atavuna uharibifu. Kwa hiyo sasa tukirudi tena katika ile illustration ya mauti, unapopanda mbegu, sawa, unaweza sio kama unaweza, hutavuna wakati huo huo. Kwa wewe, kwa mtu yeyote, kwangu mimi, mtu yeyote yule ambaye anapanda uovu, eventually kuna payday. Usipotubu, usipomgeukia Mungu, itakurudi. Sema Mungu hadhihakiwi. Ukipanda katika mwili unakwenda kuvuna uharibifu soon or later. Kwa hiyo kama nilivyosema, inaharibu maisha yako, itaharibu mahusiano yako, itaharibu uchumi wako, itafungulia magonjwa katika maisha yako, yani you name it. Sawa. Kwa hiyo hiyo ndio point ya kwanza ya madhara ya dhambi. Lakini vile vile point ya pili ya madhara ya dhambi, Inakwenda kuachilia nguvu za shetani katika maisha yako. Madhara ya dhambi, unapotenda dhambi inafungua mlango wa shetani katika maisha yako. Angalia kile kitabu cha Wagalatia, kitabu cha Wagalatia ule mlango samani, Petro wa kwanza ule mlango wa 5, angalia ule mstari wa 8. Petro wa kwanza ule mlango wa 5 mstari wa 8, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Sasa angalia, anasema kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Kwa maana nyingine, shetani hawezi akameza mtu yoyote yule. Amen. Unaona? Kwa hiyo ni mimi na wewe pale ambapo kwa matendo yetu, labda kwa mawazo yetu, tunafungua mlango, yeye anapita. Ndio maana hata siku moja mimi na wewe tusije tukasema tukamsingizia shetani kwamba shetani amenifanya amenisababisha mimi nikafanya hivi. No, shetani hana nguvu yoyote juu yako wewe unless ile nguvu ambayo wewe unampatia kwa matendo yako. Na labda tu mfano kwangu mimi mwenyewe, unajua kuna wakati mwingine unaweza unatembea na Mungu kiasi ambacho unaweza ukasense, yani una sense kabisa kwamba hapa ninaanguka, inakaribia kuanguka, na unapata maonyo. Na hii especially katika mahusiano, unakuta labda uko kwenye heated debate na mtu, rafiki yako, familia, kaka yako, ndugu, mama au mke wako na nini, na kuna wakati mwingine mimi kabisa, yani I can tell you this, yani unasikia kabisa, yani kuna sauti kama inakwambia hebu sema neno hili au fanya hivi, tena inakwambia fanya, utatubu baadaye, you know, kitu kama hicho. Kwa unakuta ni shetani kwa wakati kama huo anatafuta mlango wa kuingia, alafu all of a sudden una give in katika mwili, unasema au unatenda, baadaye unakuja kujuta. Angalia kile kitabu cha Mathayo, ule mlango wa 12, kitabu cha Mathayo ule mlango wa 12, tuangalie ule mstari wa 43. Anasema hivi: pepo mchafu akimtoka mtu hupita mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu sema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija akiiona tupu imefagiwa na kupambwa, mara sikiliza, mara huenda akachukua pamoja na mapepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo. Na mtu, sikiliza, hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hichi kilicho kibaya. Angalia pale, anasema mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Na hiyo hali yake imekuwaje mbaya? Imekuwa mbaya kutokana na influence ya mapepo ndani mwao. Ndio maana Yesu kuna mtu mmoja alikuwa anaumwa, akamkemea mapepo, mapepo yakatoka, akamwambia kwamba nenda usitende tena dhambi hii, ili baya zaidi lisije likakupata. Unaona? Kwa hiyo unakuta Yesu ali-equate au aliconnect magonjwa au yeye kufunikwa na yale mapepo kutokana na vile alivyovitenda. Mtumishi wa Bwana, tuna adui mimi na wewe hapa ulimwenguni, na ni maamuzi yako unayoyatenda yatakayoamua ni nani awe bwana wa maisha yako, shetani au Yesu. Hakuna njia ya katikati, hakuna middle ground. Matendo unayoyatenda kila siku aidha yanampa Mungu nafasi au yanampa shetani nafasi. Na wakati mwingine inaweza nikawa ni very subtle, yani kwa kutokujua. Kwa mfano hivi vitu vingine ambavyo tunavyoviangalia katika mtandao, unakuta in fact, na wala sitaogopa kusema na nitasema tu, kuna group moja ilikuwepo, kuna mtu kwa bahati mbaya si na nini alituma picha ambazo ni X-rated. Nadhani unaelewa nilichofanya mimi hapo hapo nikadelete. Yaani sikutaka hata wazo liweze liingie katika katika nani, katika kilango, na watu wakaanza kumwambia, of course, wakamwambia kwa nini umefanya hivi, usifanye tena, waka na nini na nini, sijui alikuwa amelewa sijui nini. Lakini point yangu ni kwamba shetani anatafuta namna ya kuweza kuingia ndani mwako. Kwa hiyo madhara ya dhambi au effect ya dhambi mojawapo inampatia shetani nafasi katika maisha yako, na tell me, na kwamba yani usifanye hivyo, yani siku ukimpatia shetani nafasi ataingia katika maisha yako, atakula chakula chako chote ndani mwako na unabakia mtupu. Okay, point ya hiyo point ya pili, point ya tatu ambayo nataka tuangalie ni kwamba dhambi itakusababisha wewe usipokee tuzo zako utakazo uko mbinguni. Yaani tutakapokwenda mbinguni, madhara ya dhambi yatakusababisha wewe usipokee tuzo mbinguni. Angalia kitabu cha Wakorintho wa kwanza ule mlango wa 3, tuangalie mstari wa 11 mpaka 15. Wakorintho wa kwanza ule mlango wa 3, tuanzie mstari wa 11 mpaka ule wa 15. Nasema hivi: maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itadhihirishwa, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto mwenyewe utajaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini kama kwa tuzo. Kwa hiyo utapata thawabu kama hii mstari tulivyosoma, tutakapokwenda mbinguni, namna ambavyo ulivyoishi hapa duniani itakwenda kutegemea ni thawabu gani, okay, au wa thawabu tutapata. Unajua labda kuna watumishi ambao wako hapo wanaweza labda wakafafanua baadaye zaidi katika hichi kipengele, lakini tunaambiwa hapa ule mstari wa 15, kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa. Kwa hiyo pale ambapo mimi na wewe let's say hatukuwa waaminifu katika sehemu ambazo Mungu alizotuitia, labda tulikuwa tunaiba hela, labda tulikuwa hatukuwa waaminifu kanisani, tunafanya kazi ya Mungu kwa ulegevu na mambo kama hayo. Mungu alizungumza na sisi, hatukuitii sauti yake, hiyo ni dhambi. Sawa. Mungu labda alikwambia kamhudumie fulani, Mungu alikupa maono uyafuatilie, lakini ukawa mtukutu, ukufuatilia, ukusimamia kusudi la Mungu. Tunaambiwa hapa ya kwamba wewe sawa, yes, utaingia mbinguni, lakini hautakwenda kupata thawabu, hautapata thawabu. Point ya 4, madhara ya dhambi. Madhara ya dhambi inaharibu nchi. Madhara ya dhambi inaharibu nchi. Sasa hii ni ile ninayosema kwamba dhambi zile dhambi kama nilisema pale mwanzo, unajua watu wengine wanafikiri kwamba wakitenda dhambi inawa-affect wao wenyewe, lakini mpendwa mtumishi wa Bwana, I can guarantee you, kweli nisikilize kwa makini, dhambi yako haikudhuru wewe peke yako. Each time mimi na wewe tunapotenda dhambi, kuna vitu tunaachilia katika ulimwengu wa kiroho ambavyo vina empower shetani. Sawa? Yaani wewe unakuwa ni kama lango la shetani kuleta uharibifu katika maeneo mengine kwa kupitia wewe, na tutaiangalia hii point kwa undani zaidi katika point nyingine. Lakini ukiangalia kile kitabu cha Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati ya Pili, ule mlango wa 7 ule mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili ule mlango wa 7 wa 14. Men, yani ninavyoongea na wewe nani, kakaangu, dada yangu, popote pale unaponisikiliza, yani the more ninasikia uwepo wa Mungu na ile agency, especially kwenye nyakati kama hizi, nyakati za mwisho ambazo tunazoishi, mimi na wewe tuna role kubwa sana kuplay katika nchi yako. Tuna role kubwa sana kuplay katika eneo ambalo Mungu alilokuweka. Unajua kazini kwako pale, labda hii itawashtusha watu wengine. Unajua kazini kwako wewe pale, kwa vitu unavyovifanya, unaweza ukawa unaachilia mauti sehemu yako ya kazi, au Ukawa unaachilia baraka sehemu yako ya kazi. Na kumbuka sisi tupo katika assignment. Unaona, Mungu ametuweka katika maeneo mbalimbali ili tumwakilishe yeye. Unaona? Sasa ni vitu gani ambavyo unaachilia katika ulimwengu wa kiroho ili Mungu aonekane? Eh? Angalia ile Nyakati ya Pili, ule mlango wa 7 ule mstari wa 10, anasema hivi: ikiwa watu wangu, sikiliza, walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi yao, sikiliza, na kuiponya nchi yao. Kwa maana nyingine, nchi iliumia, nchi iliharibiwa kwa sababu ya dhambi. Ndio maana wakati mwingine utashangaa kwa nini nchi hiyo hiyo, maeneo hayo hayo, lakini sehemu nyingine kumestawi, sehemu nyingine hakujastawi. Nakumbuka mtumishi Mwakasege siku moja alikuwa anahubiri, sikumbuki vizuri eneo gani, ilikuwa ni Iringa tu, ni Musoma, si wapi, sikumbuki vizuri, lakini it was to this effect. Yani nitaelezea tu, sitaingia, yani sikumbuki vizuri, lakini nakumbuka tu ule mfano kwamba kuna eneo fulani ambapo kulikuwa na ukame, yani ni ukame, yani ukame wa hali ya juu sana, lakini somehow wakaweza kumobilize watu na kuomba. Nadhani Roho wa Mungu pia alizungumza na wao kujua kitu gani kilitendeka, kama ni matambiko na nini, lakini walichukua nafasi ya kuweza kuomba, sawa. Na walipoomba lile eneo likabadilika, mito ikaanza kupata maji. Ndio maana unakuta kuna maeneo mengine ambapo again najua kuna watumishi hapa wanaweza wakaliongelea vizuri zaidi, ili unakuta ni kunatokea ajali nyingi sana katika hilo eneo, hayo maeneo, unless watu wamekwenda kuomba na kuvunja, kama kuna damu ilimwagika nani na kuvunja na kuharibu, then ile shetani atapata mamlaka katika ile eneo, atapata nguvu katika ile eneo. Ndio maana kuna hichi kipindi cha nyuma hapa katikati nilifurahi sana namna ambavyo kama umoja tulikuja tukawa tunaiombea nchi yetu tukiongozwa na dada Messi Lazaro na timu yake nzima. Kule upande wa Mana pia walikuwa wanaombea kwa mchungaji Mwakasisi, walikuwa pia wanaombea nchi ya Tanzania. Kuna magrupu mengine walikuwa wanaombea Tanzania watu walikuwa wanaomba. Kwa unakuta maombi yote hayo kwa pamoja tukiyaunganisha, tukiyachanganya, yanakwenda kuachilia rehema katika nchi. Lakini angalia though, anasema kwamba wakijinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu zile njia mbaya zinaachilia kitu katika ile eneo unaloishi, inaachilia kitu katika sehemu unayokaa. Ndio maana mtumishi wa Bwana, hata unapo kwenda kuingia katika hoteli au nyumba umepata mpya, unapoingia hujui nani alikuwa amelala pale, nini kilifanyika pale. Ingia, takasa kile chumba, takasa ile mito, takasa yale mashuka utakayokwenda kulalia, achilia nguvu za Mungu ili Mungu aweze kusafisha au kuondoa kama kuna matambiko yoyote au kuna kitu yoyote ambacho kilifanyika hapa ambacho shetani anadai haki yake katika hilo eneo. Ndio maana inabidi uwe very discernment. Lakini point yangu ni nini, mtumishi wa Bwana? Wewe ni ambassador wa Mungu. Popote pale mimi na wewe tunapotakiwa tupite, neema inatakiwa ionekane, kunatakiwa kutokee mabadiliko. Sio wewe kampuni ilikuwa inafanya kazi vizuri, mambo yanakwenda vizuri, alafu unaingia all of a sudden atmosphere inabadilika, inaanza kwenda kinyume. Unakuwa tu ni mtu wa ma negative negative, mtu wa kutamka maneno mabaya na nini na nini. Lakini kumbuka, mtumishi wa Bwana, mimi na wewe, yani Mungu ametukabidhi sisi hii dunia, ametukabidhi sisi nchi. Kwa hiyo kwa matendo yetu, either tutakwenda kuachilia neema ya Mungu, tuone nchi ikibadilika, tuone eneo letu likibadilika. And by the way, anaposema hapa nchi hii, tunaweza tukaigawanya kwa sehemu nyingi sana. Kuna nchi kama nchi kama taifa, kuna kamji unaokaa wewe kama nyinyi kama familia kwenu, kuna eneo ambalo kama kwenye mtaa kama neighborhood. Kwa hiyo yani vipengele vingi, alafu kuna sehemu kama sehemu ya kwako wewe mwenyewe, kama kwenye eneo lako la nyumba yako wewe, kwenye ambapo unapoishi. Kwa hiyo popote pale unapotembea, tembea, achilia baraka za Mungu, achilia neema ya Mungu. Alafu sasa madhara, tunakwenda kuangalia point nyingine ambayo ni madhara ya dhambi kwa wengine. Sasa hapo nitakwenda kufafanua kidogo, na labda niseme hivi, kama kuna ambayo inayoniuma sana, kama kuna ambayo inayoniuma sana ni hii point ambayo tunakwenda kuiangalia hapa, pale ambapo dhambi ametenda mwingine, lakini madhara yanampata mwingine ambaye hakuhusika kabisa na hiyo dhambi. Yaani hii ndo huwa inaniuma mno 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 mno. Sawa, mfano tu, chukulia tu mfano. Nilisikia habari ya binti moja miaka 6 miaka 10, aliwahi kutoka shule. Alipofika nyumbani na kuingia chumbani, akamkuta mama yake yuko kitandani na mtu ambaye hakuwa baba yake. Mama yake alikuwa kitandani na mtu ambaye hakuwa baba yake. Na huyu mtoto even though hakuwa mkubwa sana, sawa, lakini alielewa na kuona kwamba sio sawa. Sasa guess what? Alipokuja kuolewa yeye, huyo binti, katika ndoa yake alipata shida sana katika eneo la kutenda ndoa, yani, sorry, katika eneo la tendo la ndoa, to a point ambapo karibia ndoa yao ivunjike, na yule mume hakuelewa kwa nini mke wake yuko so withdrawn. Kumbe mke wake, sikiliza, alikuwa traumatized na kitu ambacho kilitokea miaka 20, miaka 30 na iliyopita. Lakini alipokutana na mtumishi wa Bwana akamwombea na Roho wa Mungu akamfunulia pale pale, na yule mtumishi wa Bwana akamwambia kwamba hichi na hichi na hichi kilitokea, akafunguliwa, akakombolewa, ndoa yao ikapata uzima kabisa. Au fikiria, sawa, eh? Watoto wametoka shule, wanatembea barabarani, mtu mwingine amekunywa pombe, amelewa, akaenda akawagonga wale watoto akawaua. Watoto hawana hatia yoyote ile, hawakuwa wanamsumbua mtu yoyote. Hebu tuangalie mfano ambao niliopata katika Biblia, na pia kuna mifano mingi, lakini hebu angalia mfano hii ya kile kitabu cha Mathayo, pale ambapo Herode baada ya kushinda kumpata Yesu akaamua kuwaua watoto wengine. Anasema ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuweko huko Bethlehem na viungani mwake mwote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliyouhakikisha kwa wale mamajusi. Ndipo ilipotimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, sauti ilisikika Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Sasa pata picha, yani shida ni mtu mwingine, lakini anaamua kwenda kuitolea kwa watu wengine. Ndio maana unakuta wakati mwingine unashangaa mtu ameingia, especially kwa huko Marekani, mtu ameingia somewhere na bunduki, anafungulia watu, ana watu hatia, watu ambao hata hawakujua nini kinachoendelea katika maisha yao. Labda tumpe mfano mmoja upande wangu katika maisha yangu mimi. Nakumbuka siku moja, mimi sio mwimbaji, na hii hichi nitaka ni kitu very simple, lakini utapata picha. Mimi sio mwimbaji kabisa, I mean sio mwimbaji yule mtaalamu wa kuimba kama wengine wanavyoimba kwenye jukwaa, kama kina kaka Matthew Mile na wengine wote wale, na dada Salome, wale wataalamu wa kuimba pale kwenye jukwaa wanapoongoza praise and worship. Lakini tulikuwa kwenye basi UKWATA, tukawa tunasafiri kwenda Iringa kama sijakosea, sikumbuki, but I remember exactly. Nikaenda nakumbuka basi lilikuwepo navyo nilikuwa nimekaa katika, sisi tulikuwa tunaimba mapambio.
Unaona? Sasa kuna wale mabinti waliokuwa nyuma yangu mimi wakasema huyo kaka wa katikati sauti yake ni mbaya sana. I'm telling you. Yaani kile kitu kiliniaffect, sawa, kiasi ambacho kwa fikiria mpaka leo nakumbuka, ndio maana nakizungumzia. Yaani unakuta nikiwa ninaimba mbele ya watu ninakuwa niko conscious, yaani ninailinda sauti yangu kwa sababu tu ya yale maneno ambayo nilinenewa na wale mabinti. Of course kama sema mimi sio mwimbaji, kwa hiyo it's not, yani sio kwamba it's a big deal, lakini nataka upate picha namna gani ambavyo wakati mwingine una uwezo ukafikiri kwamba hii dhambi ninaifanya ni mimi tu, lakini ita affect watu wengine. Labda tu mfano mwingine, chukulie mfano labda wa watu wanao, especially wanaume wanao masturbate. Sawa sawa, yeye kajifungia chumbani, hakuna mtu anayeona, anaona kwamba yeye anajifanyia yeye mwenyewe. Lakini kumbuka, yupo katika jamii. Kwanza, namba moja, pale alipo ni roho gani anayoachilia katika ile eneo. Kumbuka tulikotoka huko. Lakini vile vile mtu unapokuwa katika vitendo kama hivyo, una affect nafsi yako, unaweza hata uka affect namna unavyofikiri, unaweza uka affect ukazuia baraka za Mungu zisije katika maisha yako, na kile ambacho Mungu alikuwa aachilie ndani mwako kiwaguse watu wengine wakakikosa, kwa sababu tu ya kitu ambacho ulikifanya sirini. Unaona, in fact kuna kitu kimoja nilisemaga hapa, si ilikuwa ni hapa, ilikuwa ni sehemu nyingine, sikumbuki vizuri, lakini nilisikia mtumishi mmoja wa Mungu Myles Munroe akisema kwamba sehemu ambayo ni tajiri kuliko yote duniani ni katika makaburi, kwa sababu katika makaburi kuna vitabu ambavyo havikuandikwa, kuna makampuni ambayo hayakuandikwa, watu walikuwa na mawazo tu wakafa nayo. Sasa fikiria kama sisi sote tungeishi katika ile potential ambayo Mungu ametuitia, yani ungekuwa ni baraka kubwa sana duniani. Lakini wakati mwingine tunafanya mtu ambaye anatumia madawa ya kulevya mfano, sawa, labda sema hivi, kwanza mtu anayetumia madawa ya kulevya sasa ni yeye mwenyewe, anakula yeye mwenyewe, ni mwili wake yeye mwenyewe, ni sawa, tunakubaliana. Lakini wewe ushawahi kumwona rafiki yako ambaye anatumia madawa ya kulevya, inakuuma, yani tayari, yani kile kitendo tu cha kumwona hivyo kinakuuma, kwa sababu wewe ni kama rafiki yake. Kwa tayari madhara ya kwanza ni maumivu kwa watu wengine. Wewe kama mzazi, huyu mwanangu jamani, nimemlea, nimemtunza hivi, yani leo ndo anakuja kunilipa mimi hivi kwa kufanya huu ujinga na upumbavu. Kwa hiyo sawa, unajifanyia wewe, lakini inamuaffect mtu mwingine. Mama yako anashindwa kulala, anakosa usingizi kwa sababu tu ya upumbavu wako na ujinga wako unaofanya huko uliko. Again, hayo ni madhara ya dhambi ambayo unafanya wewe, lakini at the end of the day yanafanya nini? Yana muaffect mtu mwingine. Kwa hiyo hata siku moja usije ukafikiri kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa dhambi ya sirini. And by the way, sometimes unaweza ukawa umejificha, lakini kuna mbingu, kuna wale waliotutangulia wako mbinguni wanaangalia. Kwa hiyo hakuna kitu kama cha sirini. Na usipotubu na kumwambia Mungu hebu nisaidie, au kuomba msaada. Unajua kuna wakati mwingine ni kweli kabisa nakubaliana na hii point ya kwamba watu huwa tunafungwa sana, kwa tunahitaji msaada. Unakuta mtu anakuwa na stronghold, omba msaada. Umejaribu, umekwama, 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 omba msaada. Kwa hiyo kumbuka, madhara ya dhambi yanakwenda pia kuaffect watu wengine ambao hawahusiki. Na kama nilivyosema, mimi hii huwa inaniuma sana. Au dereva wa basi amekunywa pombe zake, amelewa, anaingia kwenye basi, anasababisha ajali, watu wote wanakufa, watu wengine wanaumia. Nasema yani, kwa nini dhambi ya mtu mwingine iwadhuru watu wengine? Kwa hiyo mpendwa, kama wewe hujipendi, basi hebu wapende wale, wajali wale ambao maamuzi yako yatawadhuru. Kama wewe hujali maisha yako, kama wewe ni sawa kwako wewe kunywa pombe au kufanya ujinga wa aina yote yule, basi angalau basi fikiri wale wengine ambao matendo yako wewe yanaweza yakawadhuru. Ndio maana vile vile ukijaribu kuangalia, yaani ukigeuza kinyume, matendo mazuri yanawabariki wengine. Amen. Wakati wote pale ambapo unafanya kitu kizuri kinabariki watu wengine, but also the reversal is also true. Amen. Kwa hiyo basi, labda tu kwa kumalizia tu hapa, kuna kitu ambacho nataka tukizungumzia hapa ambacho kidogo labda ni pembeni kidogo, lakini nataka tuiangalie hapa, na labda niseme hivi, sina ufunuo katika hii point ninayokwenda kusema hapa, labda kuna watumishi, sina ufunuo wa kutosha katika hii point hapa, hii ambayo inakwenda kuzungumzia hapa, lakini kuna watumishi wa Mungu ambao labda wanaweza wakanisaidia vile vile. Kwa nini dhambi nyingine zinauma, madhara yake yanauma zaidi kuliko dhambi nyingine? Dhambi ambazo madhara yake yana maumivu zaidi kuliko dhambi nyingine. Na hiyo tumegusia kidogo huko tulikotoka, kama nilivyosema pale mwanzoni, kuna hizi dhambi ambazo zinawadhuru watu wengine huwa zina niuma. Lakini nilipokuwa namtafakari Mungu, nikawa nimeona hivi, dhambi ambazo zinatokana na kuaminiana huwa zinauma zaidi kuliko dhambi zingine, huwa zinauma. So kuna wengine wanaweza wakastahimili, lakini kwa ujumla dhambi ambazo zinahusiana kuaminiana au labda zinahusiana mahusiano huwa zinauma zaidi kuliko dhambi nyingine. Kwa mfano, kwa nini nakuta aidha mume au mke, sawa, asipokuwa mwaminifu katika ndoa huwa inauma sana kuliko let's say akamtukana, labda akasema uongo. Kwa nini? Kwa hiyo unakuta dhambi inayotendeka kati ya watu ambao mioyo yao imekuwa connected au kuna aina fulani ya kuaminiana huwa inauma zaidi kuliko madhara yake ni makubwa zaidi. Samahani, maumivu yake kutokana na madhara ni makubwa zaidi kuliko nyingine. Au kutoka mfano, mmekuwa pamoja katika biashara, mmefanya wote, alafu yule mwenzako akakugeuka, sawa, hiyo huwa inauma zaidi kuliko let's say angekusengenya au angekuibia au angefanya kitu kingine. Kwa hiyo vile tuwe uangalifu hapo vile vile, wapendwa, kwamba katika especially katika mahusiano, ndio maana utakuta mtu ambaye yupo karibu na mimi akinitukana inauma zaidi kuliko mtu ambaye simjui. Si kama ushagundua hiyo? Wewe hata wewe angalia katika mahusiano, kwa nini nyumbani kwako wewe mtu mke wako au mume au mtoto akikutukana unakasirika vibaya sana, lakini ukitoka nje ukitukanwa na mtu wa kwenye daladala, it's not a big deal. Why? Kwa sababu moyo wako na moyo wa kwake yeye hauko connected. Mfano mzuri tu haraka haraka, alafu tutakwenda kukaribisha maswali. Samahani jamani, nimechukua muda. Kile kitabu cha Hesabu, angalia kile kitabu cha Hesabu ule mlango wa 12. Hesabu ule mlango wa 12. Sasa fikiria Hesabu 12 mstari wa 12 nadhani kama sijakosea. Hesabu 12, okay, let me see. Nadhani nitakuwa nimekosea, lakini ni pale ambapo Mungu alimwambia Musa kwamba kwa kuwa hukuniamini mimi mbele ya hawa wana wa Israel, hautaingia katika nchi ya Kenani. Wewe fikiria, Musa sio kwamba alikuwa amekosea huko nyuma. I'm sure alifanya makosa mengi sana kama mwanadamu, unaona ile kukasirika hapa na pale nini, lakini kile kitendo cha kuugonga ule mwamba ambapo aliambiwa, alisema kwamba autamke, Mungu kikamuuma sana. Huyu mtu tumetembea wote, tumekuwa wote, lakini hii dakika mwisho hapa ameniumiza moyo wangu. Kwa hiyo na hata adhabu ilikuwa ni kubwa. Kumbuka bado Mungu alimpenda Musa. Kumbuka Mungu alimzika Musa. Musa katika ile Mount of Transfiguration alitokea pamoja na Elia.
Unaona, kwa hiyo nitaka tu kuongezea hapo kwamba unapokuwa katika mahusiano, hakikisha linda mahusiano yale, usije ukaharibu na kuleta madhara na maumivu makubwa. Ndio maana hata watu wanafikia mpaka kujiua na mambo kama hayo. Kwa hiyo Mungu awabariki. Samahani nimepitisha muda kidogo, nimkaribishe mratibu wetu siku ya leo. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Amen. Asante sana kwa somo zuri sana la leo, mchungaji wetu Elisa Mangesho. Na sasa tumefika wakati ule wa kukaribisha maswali kwa wale wote wenye swali. Karibuni sana. Kama uko kwenye sasa hivi mko kwenye mute, kwa hiyo unatakiwa ubonyeze *6 kuweza kuongea. *6 uweze kuuliza swali lako. Kama mna mchango na kama una maswali, na kama alivyotaja mwanzoni kule mtumishi alisema kwamba wapo watumishi wengine wengi tu humu, kwa hiyo mnakaribishwa wote jamani. Karibuni sana.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Yeah, naitwa Alan Mfuru kutoka Houston. Yeah, swali langu ni pale uliposema kwa
Rudia jina lako kaka.
halo
Umesema Alan.
Mfuru.
Okay. Endelea na swali.
Yeah, swali langu pale mtumishi alivyosema kwamba utaingia mbinguni lakini hautapata thawabu, kwamba kwa maana hiyo mbinguni kutakuwa na matabaka, wale watakaopata thawabu labda za juu, za kati, za chini, au inamaanisha yani kwamba kutakuwa kuna watu watakuwa mbinguni lakini watajifeel wanyonge kwa sababu hawajapata thawabu waliopata wengine. Kwa hiyo nilikuwa nataka maelezo hapa, alikuwa anamaanisha nini aliposema kwamba hautapata thawabu. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Amen.
Endelea Mangesho.
Labda kabla kujibu hapo, sijui kuna mtumishi mwingine anaweza akachangia kidogo hapo kabla sijachangia hapo wapendwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Emiliana kutoka Houston, Texas. Nimelisikia swali la Allen Mfuru. Kwa upande wangu labda alivyomaanisha kwa mtumishi thawabu labda ni taji, kwa sababu katika kusoma na kusikiliza neno nimesikia ukisema kwamba mbinguni kutakuwa kuna mataji na mataji yatakuwa yanatofautiana, kwamba kuna huyu litakuwa linang'aa sana, huyu aling'aa, lakini mataji yatakuwa huyu analinang'aa zaidi kulingana na huduma yako ambavyo umeifanya hapa. Maybe kwa njia nyingine ndio hiyo thawabu, sijui. Hayo ndio maoni yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, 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 amen. Yes, dadangu umejibu vizuri kabisa. Labda tu katika kumjibu kakaangu, turudi tena pale ile Wakorintho wa kwanza ule mlango wa 3. Amen. Tuangalie tena ule mstari wa 13 mpaka 15 hivi: maana siku ile itadhihirishwa, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto mwenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu, kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, ile mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba sikumbuki ni wapi vizuri, kwamba sisi sote kwa namna moja au nyingine tutakwenda tutatoa hesabu ya maisha yetu, kwa namna gani ambavyo tulitumia vile vipaji ambavyo Mungu alivyotupatia tukiwa hapa ulimwenguni, kwa namna gani ambavyo tuliweza kuishi maisha ya kupendeza Mungu. Kwa hiyo ninakubaliana na wewe kwa namna fulani kutokana na huo mstari kwamba yes, mbinguni kutakuwa na tuzo mbalimbali, lakini sidhani ya kwamba kutakuwa na mtazamo ambao kama utakuwa ni kama wa kiuku duniani.
ya kwamba sasa wewe ni sio wa muhimu kuliko huyu, wewe sio wewe ni mkubwa kuliko huyu, kwamba sasa nyinyi mlipata mataji basi mtakuwa mnaishi huku kaskazini, nyinyi ambao hamkupata mataji mtakuwa mnaishi huku kusini. Yani hakutakuwa na ile hali ya kuonekana kwamba mmoja ni juu zaidi ya mwingine, lakini kutokana na ile thawabu ambayo tutakazokuwa tumeziona watu wamepewa, tutapata picha fulani ya kwamba huyu kweli alilisimamia kwa uaminifu lile kusudi ambalo Mungu alimuitia kwa duniani. Huyu hakulisimamia vizuri, lakini hakutakuwa na ile hali ya kuangaliana chini kama tulio nayo, kwa sababu tutapewa miili mipya, tutakuwa na dhamira mpya na mitazamo yetu itakuwa ni tofauti. Unaona? Kwa hiyo labda tu kwa kile kidogo ninachokielewa ndio hapo nimeweza kuelezea kidogo. Amen.
Amen.
Amen, amen. Asante, nimeelewa.
Amen, amen.
Sijui ni mimi peke yangu sisikii au na wengine hamsikii pia.
Ya, tunakusikia mchungaji.
Nasema naona kumekuwa kimya, sijui ni mimi mwenyewe ninaona kimya huko. Labda Brother Jim kama anazungumza kwa kwenye mute.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Priska hapa, Bwana asifiwe. Inasikika vizuri?
Amen. Amen. Unasikia vizuri kabisa.
Amen, amen.
Amen.
Endelea Brother Jim.
Kumbe mimi nilikuwa kwenye mute. Nilikuwa nasema kwamba kama usikiki basi ujue umejiweka kwenye mute, unatakiwa ubonyeze star nambari 6 utaweza kusikika. Tuna dakika kama 2 tu za nyongeza hapa, dakika za majeruhi. Kwa hiyo tunatafuta swali la mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen, amen.
Mi swali langu ni amesema kwamba mtu mmoja anatenda dhambi lakini madhara inakuwa kwa watu wengi. Sasa nani, swali langu liko katika pati mbili. Kuna sehemu ambayo nilisoma kwenye Bible, sikumbuki kama ni Ezekiel, inasema kila mtu ataadhibiwa kwa dhambi yake mwenyewe. Alafu kwa dhambi yake mwenyewe. Sasa inakuwaje kama dhambi atende mtu mwingine alafu mtu mwingine aja apate consequences za hiyo dhambi yake? Alafu pili, swali la B ni kwamba ukuu wa Mungu. Je, kwa nini Mungu ana choose, anaona kabisa anayetenda dhambi ni huyu, kama alivyosema kwenye bus, driver analewa, amekunywa mapombe au amevuta sijui bangi, alafu anakuja anaendesha gari, wanakufa watu wengine ambao hawakulewa au walikuwa hawajafanya chochote. Je, wanakufa kwa sababu wakati wao wa kufa ulifika, au Mungu amechuzi wafe, au ni kutokana na hiyo dhambi ikafanya hao watu wafe kwenye hiyo ajali?
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Hilo kwa kweli ni
Karibu mtumishi Mangesho.
amen, amen, amen. Hili ni swali zuri sana. Labda ni swali ambalo niseme kwamba yani pia huwa linawasumbua watu wengi. Mfano, juzi nilikuwa nasikiliza autobiography ya Reinhard Bonnke, yule mtumishi ambaye alikuwa anahubiri kwenye crusades kubwa sana. I mean, sorry, watu walikuwa ni wengi wanakuja. Kuna crusade moja alikuwa Nigeria, amehubiri, amemaliza. Watu walipokuwa wanarudi nyumbani, kumbuka wametoka kwenye mkutano wa Mungu, watu walikuwa ni wengi sana, msongamano ulikuwa ni mkubwa, watu wakakanyagana, watu 14 wakafa. Nakumbuka wametoka kusikiliza neno la Mungu, na labda katikati ya wao waliofariki labda walikuwa ni watu ambao wameokoka tayari, ambao pia wanamjua Mungu. Sasa kama nilivyosema pale mwanzoni, dadangu mpendwa, tunaishi katika ulimwengu ambao umeanguka, Na Biblia inasema kwamba shetani anakuja kuiba, kuharibu na kuua. Kwa hiyo mimi ni yule ambaye ninaamini ya kwamba sio watu wote ambao wanakufa ilikuwa ni wakati wao wa kufa. Kuna wengine ambao kweli ilikuwa ni wakati wao wa kufa, lakini wengine yani ni kama tu somehow, kama nilivyosema, kwa kupitia milango ya watu wengine, shetani amepata nafasi akaweza kuwaondoa wale katika makusudi ya Mungu. Sasa kama mtu alikuwa ameokoka, anampenda Mungu, yes, even though atakuwa ameondoka wakati wake, lakini amekwenda mbinguni, bado kuna ushindi, yani bado kuna ushindi, yani sio kwamba shetani alipata faida hapo. Yuko kwa Mungu. What, yani hichi ni kitu gani kizuri zaidi ya kuwepo kwa Mungu? Kwa hiyo kujibu lile swali la kwanza ya kwamba kwa watu wakipata ajali, je, ilikuwa ni mapenzi ya Mungu? Siamini kama ilikuwa ni mapenzi ya Mungu yule mtu anywe pombe aingie katika gari watu. Kumbuka Biblia inasema kwamba nimeweka katikati yenu nini? Uzima na mauti. Nimeweka katikati yenu uzima na mauti. Kwa hiyo chagueni uzima. Kwa hiyo siku tukichagua mauti, alafu kitu kikitokea, tusije tukamsingizia Mungu na kusema kwamba ilikuwa ni wakati wa Bwana, wakati Mungu alikwambia from the get go, chagua uzima. Unaona? Kwa hiyo ni eneo ambalo huwa linawachanganya watu kidogo. Na katika swala la pili, ilikuwa swala la pili kwa nini tena? Naomba nisahau kidogo. Swala la pili, dadangu.
Swali la pili ilikuwa ni sovereign ya Mungu, kwa sababu kama ulivyojibu, ndio umejibu vizuri kweli, ni kwamba nani watakufa wataenda mbinguni, lakini Mungu amemuumba kila mmoja na purpose yake hapa duniani, na Bible inasema kwamba hamna mtu yeyote yule anaweza kutengua purpose ya binadamu kwa maisha, purpose ya Mungu kwa maisha ya binadamu. Sasa Mungu anaporuhusu itokee huyo mtu amekunywa pombe alafu aende na maisha watu wengine wapoteze maisha, je, purpose zao hapa duniani zilikuwa zimekwisha? Au kwa nini Mungu ameruhusu? Kwa sababu mimi naamini kwamba Mungu ana uwezo wa kuzuia kila jambo. Je, kwa nini Mungu anakuwa ameallow hiyo?
Yes. Mm-hmm.
Kwa nini Mungu anakuwa ameallow hiyo? Ndio hiyo mimi sielewi.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa amen.
Amen.
Nije nichangie hapo kidogo na mimi.
Amen. Karibu mama mtumishi.
Okay, karibu karibu karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ya, na labda na mimi nichangie kidogo tu hapo alivyokuwa anaongea dada.
Amen.
Unajua jinsi kaka Mangesho alivyosema kuwa dunia imejaa tuko kwenye ulimwengu ambao una shetani ana strategy za kila siku kila siku kila siku. Na pia upande mwingine Mungu hawezi kufanya kitu chochote chini ya jua kama hajamtumia mwanadamu. Kama hajamtumia mwanadamu. Shetani anawatumia wao wanadamu, Mungu anamtumia mwanadamu kusimama kwenye kuzuia kazi za adui. Sasa unaweza ukashangaa kuwa Mungu alikuwa anawaambia Israeli, nimeweka walinzi juu yako Israeli, katika kuta za Israeli kuomba usiku na mchana, wala hawatasinzia. Kumbe kuna kama mahali popote ulipo, Mungu anategemea uwe mlinzi, uwe mlinzi wa kuvunja ajali za barabarani, uwe mlinzi wa kuvunja nguvu za adui za kuja kuharibu ndoa za watu, uwe mlinzi kwenye sehemu yako ya kazi, mtu asionee mtu mwingine.
Mm-hmm.
Yaani Mungu anatafuta walinzi, nani atakayesimama na mimi ili nisije nikaharibu, ili hiyo sehemu isiharibike, au shetani asi. Na ndio maana hata kwenye jinsi mtumishi alivyosema dhambi zina madhara. Kama hakuna mtu wa kusimama na kuvunja yale madhara ya dhambi, yataendelea. Ni kama alivyosema kwenye Biblia, neno la Mungu lilikuwa, waliambiwa wana wa Israeli, sasa kuanzia sasa mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanae, lakini dhambi roho inayotenda dhambi ndio itakayokufa. Lakini roho inayotenda dhambi ndio itakayokufa. Lakini ukienda kama mimi babangu alitenda dhambi, Lakini yule atakayeishi, neno la Mungu linazungumza clear, yule atakayeishi sawa na mimi, atakayeacha kufanya yale ambayo shetani, kufuata ya shetani, akafuata sheria zangu, dhambi ya baba yangu haita ni affect. Lakini tatizo, dhambi za wazee na mababu na zinatuaffect kwa sababu na sisi hatujaishi kama Mungu anavyotaka. Na ndio maana mtumishi hapa anazungumza, kuna vitu vidogo vidogo tu, madhara madogo madogo ya, yani tunatenda dhambi ambao hata hatujui. Tumeokoka, tunasema tunaenda mbinguni, lakini kuna vidhambi vidogo vidogo vya kusengenya, vya kutokuwa uaminifu, vya kuchelewa kazini, vya kufanya vikazi, vidhambi vingi vidogo. Tupo vuguvugu, tuko vuguvugu, tunasema tuko kwa Yesu na huku tuko kwa shetani, na huku tuko hatuko kwa shetani, hatuko kwa Yesu, tuko hapo katikati. Lakini madhara ya dhambi za nyuma zinaweza zikakuaffect. Kwa sababu gani? Kwa sababu hujasimama sawasawa na Mungu anavyotaka, hujaishi kama Mungu anavyotaka. Na ndio maana ni kweli kabisa, mimi dhambi ya babu yangu nikisimama kama Mungu anavyotaka, nimeokoka, nimewekwa huru, ninatembea sawasawa na neno la Mungu, ile dhambi haiwezi kanidhuru. Maana hata na watoto wangu, sababu Mungu anasema nitabariki uzao wa tumbo lako. Kwa hiyo uangalia hapo, neno la Mungu liko clear kabisa. Dada unaouliza kuwa kweli sitaweza kuchukua dhambi ya wazazi wangu pale ambapo nimeenda sawasawa na neno la Mungu. Je, uko sawasawa na neno la Mungu? Kitu kingine tena nilichokizungumza hapo, niko sawasawa na neno la Mungu, na kuwa Mungu anaangalia mlinzi katika hilo eneo. Ndio maana ajali inaweza ikatokea, anatafuta mwanya wowote shetani akasababisha ajali hata kwa innocent person, kama alivyosema, hata watoto hawana chochote. Lakini kama hakukuwa na mlinzi katika hilo eneo, unaweza ukakuta kitu kikatokea, madhara makubwa yakatokea. Kwa hiyo unaona sasa, watu wa Mungu sisi ni walinzi. Popote kitu chochote kinachotokea mahali popote, kwenye familia, kwenye eneo la kazi, kwenye kanisa, ujianze kujiuliza wewe kwanza, Mungu ameniweka hapa kama mlinzi, labda sijasimama kwenye zamu yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Amen. As a matter of fact, ngoja niongezee kitu hapo kwa dadangu. Hebu angalia ule waraka wa pili wa Petro, ule mlango wa 3 mstari wa 9. Waraka wa pili wa Petro, ule mlango wa 3 mstari wa 9. Naomba unisikilize kwa makini sana, maanake hii itakwenda kukubariki sana. Anasema hivi: Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengi wanavyodhani kukawia. Sikiliza sasa, anasema hivi: bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie toba. Sikiliza, nitarudia tena. Maana hapendi mtu yoyote apotee, bali wote wafikirie toba. Sasa huu mstari hapa kabisa unatuonyesha mapenzi ya Mungu ni nini. Mapenzi ya Mungu ni watu waokoke, lakini ni wangapi ambao bado wanakwenda motoni, wakati huu mstari unatuambia kabisa kwamba Mungu hataki watu wapotee. Kwa hiyo pointi yangu ni kwamba sio kila kitu ambacho kinatokea ni Mungu ameruhusu. Kuna vitu vingine sisi ndio tumeruhusu, lakini tunamlaumu Mungu. Mungu amekupa mimi na wewe uhuru. Unaona bwana, kama nani alivyosema mchungaji, Mungu anatumia wanadamu. Kuna mtumishi mmoja ambaye alitoa ushuhuda, alikutana na mtoto mmoja ambaye babake alikuwa ni mtumishi. Akaja akamwambia, aisee, unajua baba yako kabla hajafariki Mungu aliniamsha mimi nimwombee, lakini sikumwombea. Huyu baba alikuwa ametoka nje ya nyumba, ameingia kwenye gari lake, kukawa na siafu kwenye mlango. Yule siafu akamng'ata, ni mtumishi wa Mungu, kumbuka by the way, ni mchungaji. Yule siafu akamng'ata yule mchungaji, akapata reaction, akadondoka pale pale, akafa. Watu wanatoka nje wakamkuta amekufa, ameanguka nje. Lakini akamwambia, naomba, akamwambia mtoto sasa, mtoto wa yule baba aliyefariki, akamwambia naomba unisamee. Yaani Mungu aliniamsha mimi nimwombee baba yako, lakini sikumwombea. Unajua yule mtoto alimjibu nini? Akamwambia, wewe ni mtu wa 12 unayeniambia kitu hicho hicho. Kumbe Mungu alizungukia watu 12 kumwombea yule mtu, lakini yule mtu akafariki. Unaona? Sasa je, ilikuwa ni mapenzi ya Mungu afariki? Hapana. Kwa sababu Mungu aliinua watu wamwombee, lakini watu hawakusimama vizuri katika zamu yao. Shetani akipata nafasi. Unaona? Ndio maana kama nilivyosema, sio kila kitu kinachotokea ni Mungu amesababisha, au Mungu amesema kwamba okay, nataka afe, kwa hiyo mimi sitafanya chochote. No, Mungu ameachia nguvu zake, lakini kama sisi tusipozitumia nguvu ambazo Mungu ametupa, alafu shetani akapata nafasi, tusimlaumu Mungu.
Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana Mchungaji Mangesho kwa somo zuri sana la leo, na asanteni sana wote ambao wameweza kuhudhuria kipindi chetu cha leo. Napenda kuarifu kwamba hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu, na nitapenda kumkaribisha Baba Mchungaji Nasua atufungie kwa sala. Karibu Baba Mchungaji.
Amen. Asante sana Brother Jim kutoka Kentucky, lakini nimshukuru Mungu pia kwa ajili ya dawati zima la Bible Study, dada Priska kutoka Texas, dada Hilda kutoka Texas, Brother Jerry kutoka Florida. Mungu awabariki sana kwa kutuandalia kipindi cha leo ambacho ni cha pili kwa mtumishi wa Mungu Pastor Elisa Mangesho kutoka Tulsa, Oklahoma. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Naamini somo hili ambalo mtumishi wa Mungu Pastor Mangesho amelileta, utapata muda wa kulisikiliza tena na tena na tena, kwa sababu ni neno muhimu sana kwa ajili ya Mkristo. Mungu akubariki sana Pastor kwa kazi nzuri uliofanya ya maandalizi na kuleta ujumbe mzuri.
Amen, amen, amen. Nakushukuru mchungaji, namrudishia Mungu tukufu wote. Amen.
Amen. Pia nimshukuru sana Mungu kwa watu waliouliza maswali, dada Constancia na watu wengine wote kwa maswali mazuri ya kujenga, ya kutusaidia. Mungu awabariki sana.
Amen. Kwa niaba.
Amen.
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 Amen. Amen. Asante sana, amen kwa niaba. Basi Mungu tunayemtumikia usiku na mchana kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini kwa wote wanaomcha, awalinde, awatunze, awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Asante sana Baba Mchungaji Nasua kwa baraka zako za mwisho katika kipindi chetu cha leo cha Bible Study. Na kwa wale ambao kwa bahati mbaya hamkupata nafasi ya kuuliza maswali siku ya leo, basi andaa swali lako na tunalikaribisha siku ambayo tutakuwa na kipindi cha maswali na majibu mwisho wa mwezi. Vinginevyo, napenda kuwashukuru wote ambao wamehudhuria kipindi cha leo, na tunawakaribisha tena wiki ijayo katika kipindi chetu cha Bible Study. Otherwise, kumalizika kwa kipindi cha leo, unafungua tena kipindi kingine kinachofuata cha Prayer Line kesho asubuhi saa 1, saa 12 saa za Dallas, Texas. Karibuni sana sana na muwe na jioni na usiku mwema. Asanteni.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Barikiwe.
Amen.